Ndio ninachokuambia. Sasa sisi kama mimi nimekosea, sisi tunaenda wote vitani. Kwani mechi imeisha? Jamani mimi nasemaje? Mechi kesho.
Saido kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye kidogo leo amekuwa na changamoto, watu wanasema kwamba useme ukweli hilo.
Wameshasema Boko kashaondoka. Sasa hivi wamemfuata Saido. Sasa timu lazima iwe na wazee, hata wakina Ronaldo, wakina Trendi, wakina Figo, wote walikuwepo kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu ukisema sasa, ukianza kusema mimi nimeshaonyesha ubora wangu nimefunga breki zangu hizi, na wao sasa kesho waonyeshe ubora. Sasa huyu anasema sio kweli ulilosema. Ulilosema lipi? Baba subiri, wewe huwezi subiri kwanza kaka. Unajua unaposifia cha kwako, wewe unasikiliza kaka, unasifia cha kwako. Sisi tumeshamaliza jahazi leo, na wewe kesho nisikilize kaka, na wewe kesho maliza jahazi lako ndio tujue wewe si bora, wewe ni bora kama.
Shukrani sana, shukrani sana mzee baba. Bana, mambo vipi? Uko poa?
Fresh kaka, niko poa.
Kinyonge.
Kinyonge, lakini ndio hivyo, tunaenda kujipanga upya. Mechi bado haijaisha.
Mechi bado haijaisha.
Bado haijaisha hapa si.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani? Mlitegemea kuweza kumnyoa Al Ahly katika dimba la nyumbani? Isivyo bahati mmepotea goli 1-0.
Hapa tulitegemea kweli, tulikuja na matokeo, ndio maana hata uwanja unaona full house, yani umejaa, upo kamili, umekamilika. Lakini kikubwa si tulikuja na malengo, tunahitaji matokeo. Matokeo ndio haya. Kama leo Kibu alikuwa hata namba yake hujui iko wapi, anajituma kila kona, anagonga engo zote. Lakini kikubwa tunachoona, tunajiandaa hapa, tunajua hapa kimeshatokea hichi, tunajua mpira una matokeo haya, tunajipanga tuende nyumbani kwao, tunahitaji matokeo. Ndio maana tunasema mechi bado haijaisha, kwa hiyo tunahitaji matokeo pia.
Mchezo uliopita mlishinda goli 6, mchezo huu mnafungwa goli 1. Unaweza ukatupa tofauti ya michezo hii miwili? Al Ahly mmekutana naye, hajawahi kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani. For the first time anapata matokeo katika ardhi ya nyumbani takriban miaka 7 nyuma.
Kikubwa unajua huu mpira unadunda, mpira unadunda na ni miguu inacheza. Kama ni miguu inacheza, tuna uhakika hichi kilichotokea leo wamepata matokeo nyumbani, na sisi tuna uhakika hata kwao kwenda kujipanga, si kuhitaji matokeo, tutapata matokeo, tuna uhakika kwa sababu wachezaji kama leo tumeona timu kweli ina perform, lakini pale mbele seka, yani kama unaona kama Kibu goli alilolikosa ile kaenda kuangua kapiga kama mtu anaenda kuangua minazi, na maana ikuwa riziki yake. Kwa hiyo kama ni kikubwa tumeshakosa, na sisi hapa ni nyumbani, tunajua nyumbani kweli tumefeli. Huko tunakwenda ni ugenini, tuna uhakika nao watajiandaa kama sisi tulivyojiandaa. Kwa hiyo na sisi tutaenda kwa tahadhari zaidi kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Ushindi ndio kitakachotupeleka pale.
Kilichokosekana siku ya leo hasa katika dakika 90 za mchezo husika kilikuwa ni nini kilichowanyima matokeo?
Kwa matokeo naona hapa kama kuja kuwekwa Miquissone, siwezi unajua ukiwataja wachezaji utakuwa unajenga kocha yeye, kocha yeye ndo anaelewa kila kitu. Nikianza kuchambua wachezaji kusema Miquissone kaingizwa hizi dakika 5 zilizobaki alikuwa anahitaji mahitaji gani, bado itakuwa ni changamoto. Kocha yeye ndo aliangalia hapa kikomo hichi hapa kutolewa Kibu aingie, ndio kitu tulichokiona pale kaka.
Pengine kwa upande wako nini kifanyiwe marekebisho hasa kuelekea mchezo wa marudiano tarehe 5 katika dimba la Cairo Stadium kule nchini Misri?
Kikubwa mimi ninachomuomba kocha sisi tunamuomba BENCHIKHA ni kocha anajitambua na kasimama kamili gado. Mimi na uhakika BENCHIKHA mpaka hadi hatua aliyotufikisha ni nzuri pia. Huku sasa hivi tukianza kumkatisha tamaa, tukianza kugonga kesho leo kesho leo, hata huku anakwenda kuhitaji matokeo, hataenda na fikra za kwenda kuwa natakiwa nikahitaji matokeo, ataenda na fikra mbili. Huku mashabiki wananisema, je, nitatoka kwenye mfumo? Je, huku wachezaji wangu natakiwa ni waperform, niwasimamishe katika mazingira mazuri? Mechi ni ngumu hiyo, kwa sababu nyumbani kwako umeshapigwa, sisi tunaenda ugenini, inabidi tumpe subira, tumpe subira yenye nguvu, kwa sababu ndio mechi ya matokeo muhimu kuliko chochote.
Pengine dhamira ya Simba ni kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Isivyo bahati mmepoteza. Matumaini asilimia ngapi unayoona kama mtarichi hatua ya nusu fainali?
Mimi asilimia 90 sijawekea 100, 90 tumepotea, 90 ni tuseme 80 nyumbani, 90 ugenini, kwa sababu ukiziweka 100 bado mechi haijachezwa.
Potea nyumbani.
100 bado mechi haijachezwa. Kwa hiyo 100 tunaenda asilimia 90 tuna uhakika.
Mna matumaini asilimia 90 ya kumpindua meza Misri.
Tuna uhakika kwa mechi leo nafikiri kwa kocha mimi naona ni vitu vidogo vidogo. Yaani mimi asilimia 100. Mimi siwezi unajua mimi huaga napenda sana kuwazungumza makocha, kuwasema hivi, kuwasema hivi, lakini kwa leo Matokeo pamoja tumepigwa ile goli moja. Hivi vita vilikuwa vikubwa kaka, sio vita vidogo. Hata ukiangalia hata benchi lao leo, kwanza kilichonishangaza hata benchi la ufundi wako zaidi ya 40 pale kwenye benchi la ufundi wameingiziwa na vipi?
Je, mlishindwa kuwa zaidi ya 40?
Sasa unashangaa viongozi wetu wa Simba wanatakiwa nafasi kama zile kupunguza benchi kama benchi. Si umeona benchi letu la ufundi limetimia kamili gado, hamna mabenchi pembeni pale, kuna wazee zaidi ukizungumzia wale hata 15 wanazidi. Kama wale walikuwa hawana maana yote kukaa, ilikuwa ni wachezaji na safu na benchi la ufundi, lakini kamati ile ilikuwa ni kubwa, ni nzito. Sisi hatujawahi kwenda na kamati kama kwa waliokuja nao. Hii ni kubwa sana, hii kamati ni kubwa, sio masiara. Wewe angalia kwenye benchi la ufundi, hata nikikuonyesha
Nyinyi mlishindwa nini kuingiza kamati kama alizoingiza Ahli kuhakikisha mnapata matokeo?
kamati ni uhakika, sio kama yani sisi tunasema kamati fundi la benchi la benchi ile, au unajua benchi ile inabidi wakae yani pale wananichanganya kwa sababu pale pangetakiwa wakae benchi la ufundi, palikuwa panatakiwa pakae watu wanaopaswa kukaa kwenye ile beneti wanabana, lakini sasa tumeshangaa pale, nikikuonyesha hata kwenye simu hapa, wewe mwenyewe unaweza ukachoka.
Kundi la ubenchi. Basi usinioneshe. Leo mnapotea, mtani wenu wa jadi kesho wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mmeambiwa mweke uzalendo mbele. Kesho mnakwenda kumshangilia Young Africans.
Niseme ukweli, sisi kila mtu ana vita vyake. Sisi vya kwetu ndo tunaendelea kupigana, wao wana vya kwao wanaendelea kupigana. Kama binadamu kapangiwa kudra zake, Allah kampa njia, Mwenyezi Mungu kampa njia apite, hatapita. Kama sisi ndo tumeshapigana vita nyumbani, kama yeye Allah atampa wepesi. Sisi hatuwezi, wote wanaomba dua, sisi tumeomba dua, imeshatokea hivi, na wao pia kesho inabidi na wao wafanye ibada usiku huu, wakeshe wakiomba dua ili mambo nayo kesho yageuke.
Tunaweza kutumia neno kuwa Simba kutinga katika hatua ya nusu fainali inahitaji mchakato na prosesi kubwa sana ukilinganisha na hivi ambavyo mnasuasua.
Profesa kubwa, mimi ninachorudia, niliwasikia viongozi wanasema wana uwezo huku baadaye. Mimi nilichosikia baadaye watafanya usajili, usajili upo.
Baadaye ipi?
Baadaye ipo itafanya usajili kwa sasa.
Lini?
Sio ukisema lini, viongozi ndio wanaotambua. Ukisema wewe kwenda sasa hivi mimi nimseme kiongozi.
Kwani Jobe kasajiliwa juzi?
Unajua ukisema masuala ya Jobe
Di Michael kasajiliwa juzi?
hata umemsikia mzee wetu umemsikia mwenyewe anamzungumzia, anakuambia mtu anatoka Temeke. Sasa ukisikia kauli kama hiyo lazima unakaa na ni msomi professional, profesa mkubwa anatengeneza kitabu. Yeye kamua neno kama lile, lazima labda kuna
Kwa mara nyingi mashabiki mmekubaliana kwamba wanapatikana Temeke au Matandika.
kwa sisi hatujakubali Temeke kwa sababu watoto wa Temeke tunawajua.
Sema kwamba Jobe na Kublani wanapatikana Tandika.
Yaani sisi tunachorudia, yeye kasema yeye kama yeye ni mzee wetu, mtunzi wetu, anatengeneza kitabu kizuri, lakini ndio kashasema hivyo. Sasa kama kasema naye yumo ndani ya kamati, lazima ujiulize kuna kitu gani. Alafu mimi ninachowasihi sana wazee wetu kwenye mambo kama haya, ngoma ikiwa inagongwa kama hivi, vita vikubwa hivi, maneno haya inabidi yawe kidogo yanastamili, yani yanakuwa na uvumilivu, sababu mechi kubwa hizi, mechi kubwa unaweza ukawatoa watu kwenye njia, neno ndogo tu katelezesha watu wote wakasahau barabara ya kupita.
Kwa muktadha huo hasa unahisi lawama zako unampelekea nani?
Lawama mimi lawama sina lawama, ila tupo bado kwenye mapambano. Sisi tupo kwenye mapambano, tubaki na kwa sababu ukiendelea kutoa lawama ya kusema lawama, sisi bado tupo vitani. Hivi nikupe mfano, wewe uko vitani ndio unaenda, tumesha hapa, silaha moja imesharushwa. Sisi tunaenda kule, inatakiwa tukajibu, tukaendelee kupambana. Sasa ukishaanza kusema nimpe nani lawama, itakuwa ngumu.
Pengine kuna watu wanamwongelea Saido kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye kidogo leo amekuwa na changamoto, watu wanasema kwamba useme ukweli hilo kwako.
Wameshasema Boko kashaondoka. Sasa hivi wamemfuata Saido. Sasa timu lazima iwe na wazee, hata wakina Ronaldo, wakina Trendi, wakina Figo, wote walikuwepo kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu ukisema wote wazee, tuwatoe wote wazee, timu itakuwa hata mchezaji akikaa kidogo akikosea leo, si huyo Saido watu wanamsema hayupo kwenye kuperform, ngoja afunge goli mbili, aende kule, bahati nzuri apate goli moja, utamuona ataonekana yupo kwenye ubora wake. Kwa hiyo sisi tunachozungumzia timu au kina, na nimekupa mfano kina Ronaldo, kina Trendi, kina Figo, hao wote tulikuwa kipindi hicho cha zamani tunawaangalia wale tukiwa bado vijana, tulikuwa tunawaangalia wale.
Nataka nifahamu Simba na Yanga kwa maoni yako hasa, ipi inastahili kuwa timu bora kwa sasa?
Mimi kwa hapo Simba ndio itakao kuwa timu bora.
Mnasuasua kwenye matokeo.
Sio kwenye matokeo. Sasa mimi naweza nikasema kweli Simba sio bora. Simba itakuwa bora. Mimi siwezi nikasema mimi Yanga bora. Yanga kweli bora mimi?
Mimi Yanga bora.
Kwani mpira si unaonekana?
Mpira unaonekana uwanjani, si mpira uliokuwa uwazi, lakini mimi huwezi ukaniambia
Mpira ni mchezo wa wazi. Unahisi mchezo wa leo mathalan angekuwa Young Africans anacheza na Ahli ambao kiuhalisia tunaweza kusema kwamba mlitakiwa kushinda, ingekuwaje?
Wanacheza na Mamelodi.
Au Ahli ambao umecheza nao leo angepangiwa Yanga, wewe ungeonaje?
Mimi naona wangewapiga nyingi. Kupigwa kwake wangepigwa 7-8.
Nani angepigwa saba?
Yanga wangefungwa 7-8. Ndio ninachokuambia.
Na Ahli
Sasa sisi kama mimi nimekosea, sisi tunaenda wote vitani. Kwani mechi imeisha? Jamani mimi nasemaje? Mechi si kesho.
ndio.
Sasa ukianza kusema mimi nimeshaonyesha ubora wangu. Ubora wangu nimefunga breki zangu hizi. Na wao sasa kesho waonyeshe ubora. Sasa huyu anasema sio kweli ulilosema. Ulilosema lipi? Baba subiri. Wewe huwezi subiri kwanza kaka. Unajua unaposifia cha kwako, wewe unasikiliza kaka, unasifia cha kwako. Sisi tumeshamaliza jahazi leo. Na wewe kesho nisikilize kaka. Na wewe kesho maliza jahazi lako ndio tujue. Wewe si bora.
Shukrani sana, shukrani sana mzee baba.
Wewe ni bora kama.